Na nane.
Ndio.
Na hawa wamepaka kwa shilingi ngapi?
Milioni 5 na tutawapa kama bonus 500,000 hivi tu.
Kama milioni 6, milioni 7, si ndio?
Ndio, ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ukitoa milioni 168 ukatoa 700,000, maana yake ni wameokoa milioni mia moja sitini na moja.
Milioni 7. mia moja sitini na moja mheshimiwa.
Na gharama ya waliokuwa wamepeleka ilikuwa dola 28,000
28 ilikuwa ni kupeleka tu ndio.
kupeleka ndege. Kwa hiyo ni milioni 60, si ndio?
Alafu na ndio mheshimiwa.
Jumlisha zingine
Milioni kama 40 zingine kwa ajili ya gharama.
za mafuta, ya gharama za mafuta na nini. Kwa hiyo milioni 60 ambazo uliwalipa wapelekaji, jumlisha milioni 40 zinakuwa milioni mia moja, jumlisha milioni 168.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. 100 mheshimiwa.
Kwa hiyo gharama nzima mpaka kurudi ilikuwa milioni 200, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
268. So umesema milioni 168 gharama ya kule South Africa. Halafu milioni 60 uliwalipa wa kusindikiza na mapilot na nini.
Ndio mheshimiwa. Ni milioni
Halafu milioni 40 ni gharama za kununua mafuta na kadhalika.
na kila kitu ya.
Kwa hiyo 40 jumlisha 60 zimefika 100, jumlisha gharama za kule milioni 168 zinafika milioni 268.
Ndio. Za kuwalipa kule. Ndio.
Na inawezekana pangekuwa na gharama zingine za kuirudi ambazo nazo ni milioni 40.
Ndio mheshimiwa. Zingine za kurudisha. Yes.
Kwa hiyo 268 jumlisha 40 zinakuwa 300 na ngapi?
Karibu 20.
300 karibu na 20, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ndege hii ambavyo ingeenda kule na kurudi tungeachia milioni 320.
360.
Hawa vijana hawa watu wa kawaida tu. Mko wangapi?
Tuko watano.
Mko watano. Wameitengeneza hii kwa siku 7
Kwa milioni 5.
kwa milioni 5.
Yeah, tuko sita.
Mko sita kwa milioni 5.
Eh.
Na rangi umenunulia bei gani mzee Mwakipesile?
Milioni 5 na kama milioni 5 na 200,000, rangi zote za kupaka.
Na ndege inatoka leo.
Leo ndo natoka.
Leo
Wakati kule walikuwa wamesema watakaa nayo ndege siku ngapi?
wiki 2, siku 14.
Siku 14. Na si ajabu wangeweza wakaamua vingine.
Ndio mheshimiwa. Ni kweli kabisa.
Nasikia na vitu mmebadilisha humo ndani.
Tunaongeza viti kwa sababu configuration ilikuwa ya viti 33 kama sikosei.
Iwe.
Kwa hiyo itakuwa na viti 48. Of course ina nafasi ya kuweka hivyo viti.
Safi sana.
Ndio mheshimiwa.
Jamani mimi nawapongeza, umenielewa?
Asante. Ndio.
Fanyeni hiyo kazi, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Nani? Chief Executive, waongeze hawa milioni 10.
Ndio mheshimiwa.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nashukuru.
Wape milioni 10 wakagawane. Siku inapoondoka pale wahesabie.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa? Waongezee milioni ngapi?
10 mheshimiwa.
Milioni 10 wakiongozwa na Mwakipesile.
Pesa sawa sawa mheshimiwa.
Toa ATCL wape milioni 10 hawa.
Tafanya hivyo mheshimiwa.
Asante sana.
Alafu hiki kitengo, umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Ndio watakuwa wanashughulika repair zote za ndege.
Wala Hao wapo mheshimiwa.
Usiwafukuze. Kwa sababu katika nchi hii ukifanya mazuri unafukuzwa.
Nashukuru.
Umenielewa?
Asante.
Walinde hawa na mimi nitakuwa nawafuatilia.
Asante sana.
Lakini milioni 10 wawaongezee, mkae nazo mule hizo na nyumbani kwenu wakafurahi.
10. Asante sana.
Hongereni.